Wafuasi kadhaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwemo aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha wapandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii yawataka wananchi hususani wa mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro kuchukua tahadhari kufuatia kuendelea kusambaa kwa ugonjwa wa kipindupindu. Hatimaye Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir akubali kusaini makubaliano ya kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini mwake. Na katika michezo, wasanii na wanamichezo nchini washauriwa kujituma katika kazi zao ili waweze kujiletea maendeleo na kuinua vipato vyao na pato la taifa. Karibu mtazamaji wa Channel 10 katika taarifa ya habari. Msomaji wako siku ya leo ni mimi Allen Peter Kasige, ambaye nitakusomea habari za kitaifa, habari za Afrika. Pia mwandishi wetu atatuletea habari za kimataifa. Kwa habari za biashara na uchumi tutakuwa naye Baraka Ngemba, lakini kwa habari za michezo na burudani tuko naye Kisa Mwaipiana. Karibu sana mtazamaji mpaka mwisho wa taarifa yetu ya habari, na nitaanza na habari za kitaifa. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi katika serikali ya awamu ya 4 Lawrence Masha pamoja na wafuasi 19 wa kundi la For You Movement wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kujibu mashtaka yanayowagharibi. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Watuhumiwa hao 19 wanadaiwa kufanya mikusanyiko isiyokuwa halali, huku Masha akituhumiwa kutoa matusi na lugha chafu kwa askari wa kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Masha alikamatwa jana jioni majira ya saa 12:30 jioni baada ya kwenda kufuatilia kukamatwa kwa wafuasi 19 wa Chadema kwa tuhuma za kufanya mikusanyiko usio halali na kutaka kufanya jinai. Mbele ya hakimu mkazi Waliarwande Lema, Masha inadaiwa kuwa jana alitoa lugha ya matusi kwa askari wa kituo cha polisi cha Oysterbay. Mtuhumiwa alitakiwa kudhaminiwa na wadhamini wawili, ambapo alisaini dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja, ingawa baadhi ya hati hazikukidhi matakwa ya kisheria na hivyo kupelekwa rumandi hadi Agosti 7 mwaka huu. Kwa upande wa watuhumiwa 19 wanaokabiliwa na kesi ya mkusanyiko usiokuwa halali na kula njama kutenda kosa la jinai katika eneo la Moroko Kinondoni, dhamana zao zilikuwa wazi, ambapo kila mmoja alitakiwa kuwa na wadhamini wawili na kusaini bondi ya shilingi 800,000. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali ya awamu ya 5 itahakikisha inatatua changamoto kwenye sekta ya afya ikianzia na uboreshaji wa maslahi ya wafanyakazi wa sekta hiyo ili kuongeza ufanisi na uaminifu wao wa kuwajengea uwezo wa kutoa huduma bora kwa wananchi. Taarifa ya Jimmy Mengele na somo hapa studio.
Akihutubia maelfu ya wananchi mkoani Rukwa wakati wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi CCM, mgombea urais wa tiketi ya chama hicho Dr. John Pombe Magufuli amesema akichaguliwa kuwa rais ataangalia kwa jicho la ziada sekta hiyo ya afya ikiwemo upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Aidha, amesisitiza kuwa pamoja na kuboresha sekta hiyo pia atasimamia uadilifu wa watumishi hao, hasa kutokana na baadhi ya watoa huduma kujihusisha na wizi wa dawa zinazotolewa na serikali ambazo huziuza kwenye vituo binafsi.
Ninafahamu kuna matatizo hata kwenye hospitali zetu. Ukienda hospitalini unaambiwa madawa hayapo, unaandikiwa licheti tu, unaambiwa nenda ukanunue mahali pale. Sasa pale wamepataje madawa wakati hospitalini hakuna? Nitahakikisha madawa yawepo hospitalini, na wale wenye tabia ya kuibaiba madawa, wale madaktari wanapeleka mahali pengine, moto wao unakuja. Nataka madawa yaje, wananchi wayapate hayo madawa, yapatikane hospitalini kwa ajili ya huduma zao. Na kama ni kuboresha maslahi ya madaktari na manesi, tutayaboresha.
Aidha, amesema atahakikisha anapunguza matumizi yasiyo na manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi ambao hutumia fedha nyingi za serikali ikiwamo maadhimisho ya wiki ya maji, ukimwi, maziwa na nyama.
Ninachukia rushwa, ninachukia uzembe, Ninachukia manyanyaso, ninachukia watu kuonewa halafu watu wengine wanafaidi. Unakuta kuna wiki ya maji wakati maji hayapo. Kuna wiki ya kunyonyesha maziwa wakati hata maziwa hayapo. Kuna wiki ya ukimwi wakati wagonjwa wa ukimwi hawana madawa. Wiki ya nyama hata nyama hawaioni. Nataka haya fedha ziende kwa wananchi kwa ajili ya maendeleo yao.
Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Mgombea mwenza kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali ya awamu ya 4 inayoongozwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete imefanya kazi kubwa katika sekta ya afya, hususan kudhibiti vifo vya kina mama na watoto. Hivyo serikali ijayo ya awamu ya 5 kupitia chama hicho itaendelea kuboresha huduma hizo kwa ustawi wa wananchi na taifa. Mwandishi wetu Saidi Makala kutoka Rombo anaarifu zaidi.
Bi Samia ambaye yupo mkoani Kilimanjaro akiendelea na kampeni za urais akiwa ni mgombea mwenza wa mgombea urais John Pombe Magufuli amesema hayo baada ya kutembelea hospitali ya Huruma iliyopo jimbo la Rombo, ambapo amesema kuwa hata wao watakapoingia serikalini watahakikisha wanatekeleza kwa yale yaliyoachwa na serikali ya awamu ya 4 ya kuhakikisha vifo vya mama na mtoto inakuwa historia kwa kuwa wataboresha sehemu za afya. Katika hospitali ya Huruma, Bi Samia pia alitembelea wodi za kina mama na kuwapa pole, huku akiahidi kuwa serikali inayokuja ya awamu ya 5 itakuwa ya CCM, hivyo wasihofu, waendelee kumuunga mkono kama mama mjasiri aliyepata nafasi ya kuwakilisha wanawake katika ngazi kubwa ya makamu wa rais.
Kwa hiyo naomba muongeze jitihada ili tusipoteze watoto wala kina mama. Kama mgombea mwenza, mkinisapoti nikikaa, priority yangu ya kwanza huduma bora za afya.
Baadaye Bi Samia akaendelea na safari ambapo alifika Rongai na Tarakea katika jimbo hili la Rombo na kuzungumza na wananchi, huku akiwaahidi vijana kuwapa kipaumbele katika kuwapa mitaji ili wajikomboe katika umaskini.
Mnahangaishwa wakati mnafanya biashara. Mlimsikia Mheshimiwa Magufuli juzi alipofungua kampeni, alisema atawashughulikia wanaohangaisha vijana. Kwa hiyo vijana wetu tutawashughulikia, na hasa kwa kuwa Tarakea ipo karibu na mpakani hapa. Biashara baina ya Tarakea na Kenya ni nyingi, ni kubwa. Tutahakikisha mnafanya biashara zenu kwa vizuri.
Kutoka Rongai, Tarakea, Saidi Makala, Channel 10.
Asante sana Saidi Makala kwa taarifa hiyo. Mgombea urais kwa tiketi ya Chadema anayewakilisha Ukawa Edward Lowassa akiongozana na mgombea mwenza Juma Hadi Duni leo ameendelea na ziara ya kushtukiza kwenye maeneo mbalimbali ya shughuli za kiuchumi katika jiji la Dar es Salaam, ambapo wamesikiliza kero na kujionea changamoto zinazowakabili wafanyabiashara hususan katika masoko ya Tandale, Tandika na Kariakoo. Jamila Omar anaarifu.
Baba, tunaomba chuo kikuu chengine kikubwa, tukumbuke katika ufalme wako.
Hii ni siku ya pili kwa wagombea hao kuzuru maeneo yenye shughuli za kiuchumi na kijamii jijini Dar es Salaam, ambapo majira ya saa 3 asubuhi ziara yao imeanzia katika soko la Tandale, ambapo baadhi ya wafanya biashara wametumia fursa hiyo kuelezea kero sugu zinazokwamisha biashara zao.
Tunataka asimamie miundombinu ya soko letu, kwa sababu leo inaposoma taarifa ya Ikulu kuhusiana na chakula wanaligusa soko la Tandale, lakini hata wewe mheshimiwa mwandishi wa habari iangalie Tandale yenyewe ilivyo.
Tunashukuru Bwana Rais kaja kiongozi mpya, kama ataweza kuanza jahazi atuokoe na kero zote zinatokea, hatuna ajira, hatuna kazi, hatuna pa kwenda.
Mvua ikinyesha hapapitiki, maharage yanaharibika, tunapata hasara bila msaada wa aina yoyote.
Kutoka soko la Tandale, wagombea hao wanawasili katika soko la Tandika katika manispaa ya Temeke, ambapo baadhi ya wakazi na wafanya biashara wamezungumzia ujio wa wagombea hao.
Tulishai kuona rais anatembea kwa mguu mpaka katika sokoni, lakini huyu anatembea kwa mguu, tunamkubali kwa asilimia zote. Tunataka huyu ndo awe mwenyewe.
Imani yetu kama wafanyabiashara, huyu ndio rais wetu, tutapata ajira kwa kila mtu.
Madamu anatembea anaona hali za wananchi jinsi zilivyo, aangalie bei ya vyakula inakwendaje. Kwa hiyo akishaona hii hali anaweza akaingia kamata madaraka, anajua ni jinsi gani aanzie wapi na aelekee wapi.
Ziara ya wagombea hao ambayo ilikuwa ihitimishwe katika soko la Kariakoo imeshindwa kukamilika kutokana na vijana wa bodaboda na wananchi wa eneo hilo kuvamia msafara wa wagombea hao kwa shangwe, hali iliyosababisha shughuli kusimama kwa muda katika eneo hilo kabla ya jeshi la polisi kuingilia kati na kuwatawanya kwa lengo la kuwezesha shughuli zilizokuwa zimesimama ziweze kuendelea.
Hili jambo ni la kwetu wote. Sije kafika mahali likitokea la kutokea tutalaumiwa polisi. Sasa sisi hatutaki mkusanyiko usiokuwa na maana. Tushaelewana hapa. Mwende. Watu fanye utekelezaji. Tushaelewa. Naomba tufanye utekelezaji.
Jamila Omar, Channel 10, Dar es Salaam.
Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imewataka wananchi hususani kwa mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro kuchukua tahadhari kubwa kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao umeendelea kusambaa katika maeneo ambapo idadi ya wagonjwa 230 wameripotiwa hadi jana na vifo 7 kwa Dar es Salaam pekee. Beatrice Eric anaarifu.
Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Seif Rashid ameitaja manispaa ya Kinondoni kuwa ndiyo inayoongoza kuwa na wagonjwa 186, Ilala 22 na Temeke 22, huku akiainisha maeneo yanayoongoza kuwa na wagonjwa wengi kuwa ni Makumbusho, Kimara, Tandale, Manzese, Saranga, Magomeni, Mwananyamala, Kibamba, Kigogo, Goba, Mburahati na Kijitonyama katika manispaa ya Kinondoni. Katika manispaa ya Ilala ni Buguruni, Majoe, Chanika, Sharif Shamba na Tabata, huku katika manispaa ya Temeke yakitajwa maeneo matatu ambayo ni Mtoni kwa Azizi Ali, Keko na Yombo Vituka. Aidha, katika kukabiliana na ugonjwa huo, Dr. Rashidi amesema vyombo vya moto hususan magari yanayotumika kubebea wagonjwa na kuwafikisha katika vituo vya afya yafikishwe kwenye vituo kwa ajili ya kufanyiwa usafi wa kina kabla ya kubeba mtu mwingine, pamoja na kupiga marufuku uuzwaji holela wa vyakula.
Wizara inapenda kuwatahadharisha wananchi kufuata vyema taratibu za kanuni za afya, hususan wakati wa mikusanyiko ya watu wengi ikiwemo ya kampeni za uchaguzi. Aidha, wizara ninaagiza kuwa kwenye mikusanyiko ya watu wengi, uuzaji wa aina yoyote ya vyakula, maji, hususan yale ya viroba na matunda hautaruhusiwa.
Dar es Salaam has experience in dealing with cholera. We have dealt with cholera before, so the knowledge is there. The tools, I think, are available. So let's work together to deal with this scourge.
Kwa upande wa mkoa wa Morogoro, idadi ya wagonjwa imefikia 32 na kifo kimoja, huku wagonjwa 15 wakiwa kambini. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limepiga marufuku wagombea urais kufanya mikusanyiko isiyokuwa rasmi ikiwemo kutembelea vituo vya daladala, bodaboda au katika masoko na kutakiwa wafuate taratibu iliyotolewa na Tume ya Uchaguzi kufanya mikutano au kampeni. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CP Suleiman Kova akizungumza na waandishi wa habari amesema marufuku hiyo inatokana na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi ambao wamedai kuwa mikusanyiko hiyo imekuwa ikisababisha msongamano wa magari hususan katikati ya jiji pamoja na maeneo mengine.
Kamanda wa polisi kanda maalum CP Suleiman Kova akizungumza na waandishi wa habari amesema marufuku hiyo inatokana na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi ambao wamedai kuwa mikusanyiko hiyo imekuwa ikisababisha msongamano wa magari hususan katikati ya jiji pamoja na maeneo mengine.
Hali kama hiyo ikiachiwa na kila mgombea akafanya hayo ambayo yameanza kujitokeza kwa chama hicho cha Chadema, wazungu wanasema itakuwa ni chaos. Hebu tuseme wagombea wote sasa, kila mmoja huyu atembelee hospitali siku hiyo, mwingine atembelee shule, wa CCM naye atembelee labda wapi huko idara ya maji. Wagombea kama 10, kila mmoja atumie staili hiyo, tutaweza kuishi vipi hapa Dar es Salaam? Na hawa wanasiasa wana tabia za kuigana, wanaweza wakaigana vile vile kwamba mwenzangu anafanya hivi na mimi nifanye hivi.
Aidha, jeshi hilo limesema mikusanyiko hiyo ambayo sio rasmi Inaweza kusababisha madhara kwa mgombea urais kwa kuwa jeshi la polisi linakuwa halina taarifa ili liweze kutoa ulinzi katika eneo husika.
Na sio Chadema peke yake, chama kingine chochote tunasema kwamba akija mgombea yoyote au wa CCM au chama kingine chochote nje ya Ukawa, tutamwambia hapana, fuata taratibu za kiusalama. Kwa hiyo lengo letu la jeshi la polisi ni zuri tu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama wakati wa kampeni mpaka wakati wa uchaguzi linaenda salama.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Aidha, jeshi hilo limesema mikusanyiko hiyo ambayo sio rasmi inaweza kusababisha madhara kwa mgombea urais kwa kuwa jeshi hilo la polisi linakuwa halina taarifa ili liweze kutoa ulinzi katika maeneo husika. Serikali imeelezea kuridhishwa na maendeleo ya mradi wa upanuaji wa mtambo wa uzalishaji wa maji wa Ruvu Juu unaotarajiwa kuongeza uwezo wa upatikanaji wa maji kwa uhakika katika miji ya Dar es Salaam na Kibaha mkoani Pwani. Taarifa ya Peter Shadrack inasomwa hapa studio.
Naibu Waziri wa Maji Amos Makalla akizungumza na waandishi wa habari baada ya ziara ya kukagua maendeleo ya mradi huo, amesema serikali inaamini kazi hiyo itakamilika katika muda uliopangwa ambao ni Januari 31 mwaka ujao. Awali mradi huo ulipangwa kukamilika Agosti 14 mwaka huu, lakini kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na watendaji wa mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA pamoja na mkandarasi mshauri anayesimamia ujenzi huo, hali hiyo haikuwezekana kutokana na changamoto mbalimbali zilizokuwa nje ya uwezo wa mkandarasi.
Huko. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwamba mimi nimeridhika na kazi japo ilikuwa ikamilike mapema, na maelekezo tu ni kwamba kwa muda huu, kwa tarehe mpya ambayo tumeshakubaliana, ni kwamba lazima itekelezwe hivyo ili mwezi wa kwanza wakabidhi mradi huu.
Mengine kweli kuna progress imebaki kidogo sana, na kuna maeneo mengine inajumuisha pia na ile kipindi cha uangalizi, lakini kuna maeneo mengine kuna vifaa vinakuja. Kwa hiyo huwezi katika kujenga ukamaliza vyote kwa pasenti 100 kwa wakati mmoja.
Katika ziara hiyo, naibu waziri wa maji alishuhudia hatua mbalimbali za ujenzi wa mradi huo uliofikia 90%, ikiwa ni pamoja na kituo cha kusukuma maji ghafi katika eneo la Ruvu Darajani, utandazaji mabomba na ujenzi wa matangi makubwa ya kuhifadhia maji likiwemo tangi la Kibamba.
Kandarasi hii ilianza kazi mwaka jana mwezi wa pili mwaka 2014 kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 39, na kandarasi kwa jina ni Wabag kutoka India ikisimamiwa na kampuni ya WAPCOS kama mshauri. Na hapa tulipo kazi ya ujenzi wa kituo hiki imefikia 90% kama unavyoweza kuona.
This is the intake area. We have completed up to 90%. Total overall progress is 80%. So we are planning to commission this intake pump house pipeline in the middle of October.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.
Mtazamaji wa Channel 10, mwisho wa habari za kitaifa kwa siku ya leo. Punde tu ndakuletea habari za Afrika. Endelea kuwa nasi.